Wananchi wanamsubiri yule wa kwao hivi sasa. Wananchi wana jambo lao siku ya leo. Wananchi wamefurika, wamejazana kweli kweli. Oh, yes. Yes. Yes, ulinzi upo wa kutosha. Naam, ulinzi upo wa kutosha. Ehe, je, ni nani atashuka hapa? Ni nani? Moja, mbili, tatu, mimi na wewe wala hatujui, lakini nadhani unaipata picha rununu kabisa hapo. Ni nani ambaye anashuka kwenye gari hili ambalo wananchi wamejazana? Kila mwenye kamera ameiwasha kamera yake, kila mwenye simu ameiwasha simu yake kuweza kuangalia ni nani huyo, ni nani. Basi ndiyo hivyo bwana. Yes, ni Dela Boss Haji Sunday Manara. Watu wanamshangilia kweli kweli. Haji Sunday Manara, tazama shangwe la wananchi, tazama wanavyompokea ndugu yao, tazama hapo. Oh yes, anaelekea ndani kule Haji. Yes, yes, nataka kuongea pia na wanamichezo. Shehe, njoo hapa tuongee. Shehe, umemwona Manara ameshuka hapa, umejisikiaje?
Nimemuona. Nimemuona. Nimejisikia furaha sana. Sana tena sana, maana jamaa anajua kukera. Kiufupi maana anajua kukera na zamu yao kuumia. Tutawakera na tutawakera zaidi.
Nani hao?
Si hao mikia, hao wajui. Upande wa pili huko alikotoka mzee. Jamaa karudi kwao. Mtoto karudi nyumbani, baba akampokea mwanae, mzee kaingia hapo kati. Zamu yao sasa.
Hamna wasiwasi, labda siku moja naye ataondoka huku.
Hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi hata kidogo. Hata siku moja wala hatufikirii. Hatufikiri sikarudi nyumbani, pale kwao ataondokaje? Pale kwao ataondokaje? Wewe utakimbia kwenu? Huwezi kukimbia pale kwao.
Njia. Maji hayaachi njia.
Unamaanisha nini?
Maji yanapata mkondo.
Kwa hiyo
Na mzazi haui mwana kaurudi kwa baba.
Huyo ndo Dila Bosi, Dila Bosi Haji Manara Bugatti. Huyo Dila Bosi.
Sasa hivi Haji alikuwa anawakera sana, mnafurahi sasa hivi kuwa naye?
Upande wa pili sasa hivi zamu yao kutesa kwa zamu, wanakuambia kutesa kwa zamu. Sasa hivi ni zamu yao.
Karudi kwa babake. Sisi babake.
Sasa hivi nampenda.
Karudi kwa babake nyumbani.
Nilikuwa namchukia sana Manara, Manara nilikuwa namchukia sana sana. Lakini sasa hivi nampenda, karudi nyumbani. Sana sana, karudi nyumbani. Karudi nyumbani.
Unasikia bro, mimi na jambo moja tu muhimu. Leo hii tuna furaha sawa, lakini inabidi niwaelekeze viongozi watuelimishe, maana sisi mashabiki huwa ni vigeugeu. Wajua mpira una mambo mengi. Kuna kufungwa kawaida kimchezo. Sije tukaja baadaye tunaanza kugeukana, oh alikuwa mamluki si nini. Hilo swala inabidi kwanza viongozi wafanyeje? Watuelimishe ili sisi tujue kwenye mpira pia kuna matokeo hayo matatu, kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo hiyo issue inabidi mashabiki na wanachama wote tuelewe, ili tusije baadaye tukaja kuanza kuivuruga timu. Ndio Manara anatujumu no.
Kwa hiyo msimu ujao nyinyi kombe la kwenu.
Tutapambana. Tutapambana, ligi tunacheza na lazima kombe sisi tumepanga kulichukua. Hakuna timu inayoenda kufanyeje? Inayoenda kuchukua kombe. Ingekuwa ndivyo basi watu wangekuwa wanapewa. Lazima tupambane ili tufanyeje? Tulichukue. Ila kwa kikosi tulicho nacho, yani sisi tunaamini lazima tutakichukua.
Kwa kikosi gani?
Kikosi wewe hujui brother. Wewe hujui.
Acha nimsaidie mimi.
Nizungumze nini tena?
Acha nimsaidie mimi sawa? Acha nimsaidie mimi sawa? Mimi naitwa Hassan Juma Limota sawa? Ali maarufu Limota sawa? Nilichokipenda mimi kwa Yanga kwa usajili huu uliokuwepo hivi sasa sawa? Wachezaji waliowasajili mimi nawafahamu sawa? Sapa mimi nilikuwa simjui sawa? Shabani Juma mimi namjua Shabani Juma. Si unajua? Ukiniambia si pembeni kule kuna yule nani tumemchukua yule Mukoko, si tunaye? Tunajua kazi ya Mukoko, si unajua? Ukiniambia pembeni kule kuna nani, kuna mtu anaitwa Makambo, sawa? Nani asiyemjua Makambo? Nani asiyemjua Makambo? Mimi namjua Makambo baba. Sawa? Ukiacha Makambo, sawa? Pembeni kuna mtu anaitwa nani jamani? Yule jamaa ndio mfungaji wa Kongo pale Kongo. Kongo pale Kongo. Nani asiyemjua Mayele? Nani asiyemjua Mayele? Wewe mjui Mayele? Nani asiyemjua Mayele? Sasa kwa nini usipende Yanga? Kwa hiyo vibe ile iliyokuwa pale, sasa hivi kuna mtu anaitwa Morocco. Sawa? Nani asiyemjua Morocco? Sawa? Morocco ndio aliyekuwa anayemweka Kisinda benchi Morocco. Sawa? Wanasema Kisinda kaondoka, kabaki Morocco. Morocco ni hatari Morocco. Sawa? Tumempata Morocco, sawa? Anayekimbia na kupiga. Si unajua? Anaitwa Jesus, si unajua? Au kuna mtu anaitwa Litombo. Sawa? Litombo tunaye. Sawa?
Kwa hiyo Mtombo naye ana kazi yake. Si unajua kuna yule si Mkenya, si nani, Mkenya Uganda, Mganda yule. Eh bwana, eh bwana. Sipati picha Yanga hii inayokuja hivi sasa, sipati picha. Sawa? Yaani sipati picha.
Mimi kwa jina naitwa Ahmadi Hamisi Juma. Na paki Mnazi Mmoja, ni bodaboda. Eh bwana, issue iko vipi? Unajua mwanao akikunyia mkono, huwezi kuchukua kisu eti ukakata mkono. Hicho kitu hakuna. Alafu pia mwanao hata akikutukana tusi, baadaye amerudi nyumbani, hauwezi kumkataa tu, sio mwanangu. Yule Haji Manara sisi ni mwenetu, amerudi nyumbani. Kwa hiyo tunaambia na wengine warudi nyumbani, kumenoga.
Bwana, hayo ni maoni ya mashabiki wa wananchi Young Africans Sports Club ambapo wameweza kuzungumza siku ya leo. Mimi sina lingine la ziada, naitwa Watan Abdulaziz, nikutakie utazamaji mema wa video zinazofuata. Bye.
Oh, wow.